Nakutana timu mbili ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia mvuto wa pili, Yanga hawajafungwa hata goli moja, na Singida kwenye kila mechi tunaocheza lazima tufunge, yaani lazima tutikise nyavu. Kwa hawa kama wanatamba hawajawahi kufungwa, na sisi tunatamba kwamba kila mechi lazima tutikise nyavu, ikiwemo na hii tunataka tutikise nyavu. So hayo yote mawili yanapelekea mchezo huu kuwa na mvuto wa kipekee, na kiukweli kabisa pamoja na kwamba tunafahamu kinachoendelea, namna ambavyo watu wanaitazamia mechi hii, mpaka Muhindi katuua sisi Singida kwenye mechi hii.
Sio fair.
Yani odds ambazo ameziweka haina shida, lakini yote ya yote tunaenda kucheza mechi kubwa na tunaiheshimu sana Yanga kwa sababu ni mpinzani bora, ni bingwa mtetezi na yupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa, lakini focus inakuwa ni kwenda kutafuta matokeo
Wananchi wanasema wanafurahi maana mmewaleta kwenye uwanja wao wa nyumbani.
hapa nyumbani kwao.
Wanasema hapa ndo chimbuko la Yanga.
Yaani mtu ambaye hana kwao kila sehemu anaona nyumbani kwao.
We, nani ana kwao?
Kiukweli sisi wote hapa ni wageni. Yaani wageni kwa maana hapa Zanzibar ni kwa Wazanzibari. Yanga tumewaleta hapa kwa sababu sisi tumechagua huu uwe uwanja wa nyumbani. Hapa si Jangwani, Yanga kwao ni Jangwani. Hapa ni Zanzibari, ni kwa wote. Na ndio maana wakija Simba hapa wana watu wao, wakija Yanga, wakija Azam, Singida hata tukija hapa. Wewe unafikiri kwa nini Singida tumechagua mechi kuja kuchezea hapa? Tuna akili, tunafahamu aina ya mashabiki ambao wako Zanzibar. Kwa ile kujitutumua ndo wale ambao wanaenda, yani wewe hujawahi kuwa na rafiki yako ambaye mnaenda sehemu anakuambia hapa ni nyumbani, anachukua TV remote, yani anachukua utawala, kumbe sio kwao, show off, anataka kufanya show off.
Lakini sio kwao.
Kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni show off kwamba sisi hapa ni nyumbani, sio nyumbani kwao. Hapa sisi wote tupo ugenini na tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu wa Zanzibar. Tunachofahamu tu wana mashabiki hapa kiasi, lakini na sisi pia tuna watu ambao wanatuunga mkono na ndio maana tumewaletea mechi hii hapa.
Sio mashabiki.
Mashabiki wapo na wanaotuunga mkono wapo. Kwani mtu anayeunga mkono si shabiki yako?
Umesema wenzenu wana mashabiki, nyie mna watu wanaunga mkono.
Haya, ni lugha tu, ni mambo ya lugha, lakini ni yale yale. Na sisi pia tuna mashabiki wetu hapa ambao pia wanatuunga mkono. Sawa sawa. Tunaamini inaenda kuwa mechi ambayo ina balance kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia tahadhari ambayo mmepewa bwana, leo mscreenshot msimamo wa ligi, ile nafasi ya mrudi.
Si bora sisi tunautazama msimamo tuko nao. Kuna watu ambao hataki kuangalia, hawataki. Yaani mtu mwingine hata msimamo anajifanya hataki kuutazama, hana time nao. Sisi hatuna hofu, tumeshazoea masuala ya msimamo na ndio maana tuko nao, tunatamba nao. Wale ambao wenye hofu ndio wa kuambia wakae karibu na msimamo kwa sababu utazidi lolote linaweza likatokea. Tusimalize maneno, clip zinaishi. Kikubwa tu twende kwenye mechi tukiwa tunafahamu ni mechi ambayo mpaka sasa ipo neutral. Yaani mpaka dakika hii tunavyozungumza, ndugu zangu, hii mechi iko neutral. Ipo neutral 50-50 kwa sababu timu mbili zimekutana zenye ubora.
50-50.
Tunaenda katika uwanja wa mechi, litakalopatikana pale sasa ndo tunaanza kuja kulizungumzia zaidi.
Hebu waambie wananchi neno moja bwana, wakati tunaelekea kutazama mchezo wa saa 2 za usiku.
Wasije na matokeo yao mfukoni. Mimi hili ndio neno ambalo natembea nalo. Wananchi wasije na matokeo yao mfukoni, kwa sababu madhara ya kuja na matokeo yako yakienda mambo tofauti na matarajio yako, hapa ambulance zitakuwa busy kweli kweli. Na kwa wale ambao wana matatizo ya pressure, ningewashauri mambo mawili. Either wabebe vidonge waje navyo uwanjani kwa wanaotaka kuja uwanjani, ama hii mechi waiangalizie wakiwa hospitali.